Unaonekana na msongo mkubwa sana wa mawazo. Nini tatizo?
We niache tu. Wanaume ni wabaya sana, tena washenzi mno.
Wanaume tena? Kipi kimekusibu kutoka kwa wanaume? We kaka, vipi? Nini kimekuleta humu?
Samani, naomba kuzungumza naye.
Unamfahamu huyu?
Ndiyo namfahamu.
He, we dada wewe. Si ulisema huna ndugu hapa mjini? Na hakuna hata mtu mmoja unayefahamiana naye hapa.
Dada, hayo mengine ya kuhusu. Hebu nipishe, nataka kuzungumza naye.
Hata hivyo, huu si muda wa kuangalia wagonjwa. Hivyo subiri muda wa kuangalia wagonjwa utakapofika, ndio uje uzungumze naye.
Sioni kama busara kumfukuzia nzi kwenye kidonda. Ni bora niweke dawa. Sema basi nikuonge bei gani ili nadi nizungumze na mgonjwa wako.
Nakupa dakika 5 tu. Ukikutwa na dokta utajua cha kuzungumza. Maana dawa ya ubishi ni upole.
Dakika 5 ni nyingi sana, mimi zinatosha. Samahani sana mke wangu. Ugumu wa maisha ndio unafanya tuonekane hatuna maana mbele za watu wengine.
Hukupaswa kunilipa maumivu makali kama hivi. Sijui mtoto wangu yupo mikononi mwa nani. Yupo hai au la. Yote ni kwa sababu yako.
Bado tuna safari ndefu sana mke wangu. Na kuhusu mtoto, mimi na imani yupo katika mikono salama. Ondoa wasiwasi kabisa.
Naomba unisaidie nitoke hapa nikamtafutie mwanangu. Nimemkumbuka sana.
Bado hujakaa sawa. Subiri yako ikae vizuri na imani tutaenda kumtafuta. Kutoka utatoka tu. Ila nakuomba utakaporuhusiwa usije kukaa pale nyumbani.
Unataka niende wapi? Na huko nyumbani kuna nini ambacho mimi sipaswi kukijua? Mbona umekuwa na roho ya kinyama namna hii?
Kwa sasa huwezi kunielewa Lisa. Sio kwamba kuna kitu nataka nikufiche, bali nataka kulilinda penzi letu. Naomba unielewe. Usije kabisa pale nyumbani. Alafu kaa mbali na Ibra. Sio mtu mzuri kabisa. Tafadhali. Unajua nini?
Ndio baba.
Kuna muda sitamani hata kuondoka nyumbani.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda kukaa karibu na damu yangu.
Kweli mama.
Sure.
Nafurahi sana, nafurahika sana kusikia maneno hayo.
Sambona lile buyu la sani uronyongesha, umelipiga mateke, penzi umelicheza kamari bila huruma, watumiwa nicheke, nimebaki loli loli loli, nimekosa story, kama nilikosa sorry.
Kaka huyo.
Oh. Ah, loli loli lo,
Umeshindaje?
Salama kaka, karibu.
Asante. Lisa, karibu sana nyumbani.
Asante. Karibu sana wifi yangu. Kuwa huru kabisa.
Asante sana.
Huyu hapa ni mume wangu, anaitwa Kunambi, ndo baba kijacho wangu. Nampenda sana sana.
hata nikilala sura yako inanijia tu, na kuwa kama taswira yako ikiwa karibu.
Karibu sana.
Sambona lile buyu la sani uronyongesha, umelipiga mateke, penzi umelicheza kamari bila huruma,
Sada. Sada.
Abe dada,
Mpeleke chumbani kwako. Kuanzia sasa ni chumbani kwenu. Kisha mpeleke washroom akaoge.
Washroom? Washroom akafanya nini? Na wakati maji yamekatika.
We Sada, acha mambo ya kijinga. Fata ulichoambiwa. Maji yamekatika? Kwani hakuna maji huko kwenye madiaba?
Sawa. Begi lako liko? Au una nguo?
We Sada, una nini? Maswali mengi ya nini?
Samahani bosi. Nilikuwa nataka tu kujua mgeni gani ambaye ana nguo. Maana hapo alipo anakauka nguvai. Yaani inafuliwa usiku, inavaliwa asubuhi.
Fanya ulichoambiwa wewe. Mchukue mpeleke huko.
Kama pete yangu imekuchoma kidoleni, kama pendo langu limekuchoma moyoni.
Yaani nimekaribia kukachoka kaka binti. Nikaroporopo sana.
Ina maana dada bado hujamzoea tu Sada. Sasa mimi niko na wazo moja. Naomba niende nikamnunulie nguo mgeni.
Wazo zuri sana kakaangu. Na baby, muongezee basi kaka hela ili akamnunulie wifi nguo.
Ni vizuri kumpendezesha mgeni.
Ndio.
Nadhani inatosha.
Asante shemeji yangu.
Kaka, kwa ajili ya wifi yangu.
Sasa natoka basi.
Haya kaka.
Kama pete yangu imekuchoma kidoleni, kama pendo langu limekuchoma moyoni, bora kuitoa.
Karibu sana mke mwenzangu.
Mke mwenzako? Mimi au?
Kwani tupo ngapi hapa ndani?
Au
Ni vibaya kushia bwana?
mke mwenzako kwa nani?
Ah, sio kitu. Unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Humu ndani tupo pea pea. Kunambi na Sabra, mimi na Ibra. Karibu sana.
Kwa hiyo inamaanisha Kunambi ni mume wa Sabra, si ndio?
Ndio, Kunambi ni mume wa Sabra na mimi ni mke wa Ibra. Karibu sana.
Ah, unaniumiza.
Kama pete yangu imekuchoma kidoleni, kama pendo langu limekuchoma moyoni.
Kunambi, kumbe hii ndo sababu iliyokuwa inakufanya unizuie mimi kuja mjini. Asante Mungu kwa kulijua hili. Sasa tutapeana maumivu kwa zamu.
Sada, ni kweli umeamua kuacha kazi ya uuguzi ukafanye kazi za ndani kisa mapenzi?
Mbona kama ni deni? Yaani hata salamu hakuna.
Hili ni zaidi ya deni dada. Wazazi wetu wametusomesha ili kujikwamua kimaisha. Kazi tumepata kirahisi rahisi tu, umeamua kuacha.
Wewe. Hata ile ni kazi pia. Tena ni kazi niipendayo.
Kazi za ndani nayo ni kazi. Kweli wewe ni useless kabisa.
Unakuelekea Doto, hata ndugu wetu utakufa. Alafu mimi ni dada yako. Kuwa na adabu.
Siwezi kujivunia dada aliyekosa maarifa na nadharia ndani yake. Wewe ni zaidi ya mtoto Sada.
Doto, nitakuwasha makofi sasa hivi.
Kuna nini kaka? Mbona kama umevurugwa ukavurugika?
Lisa, Lisa na Ibra wanapasua kichwa kenge wawili wale.
Lisa na Ibra? Emfunguka, amefanya nini tena?
Lisa ameruhusiwa hospitali na kwa sasa yupo nyumbani. Ibra alichofanya, kamtoa Lisa hospitali, kaja naye pale nyumbani. Hivyo sasa Lisa tunaishi naye.
Mbona bado sikuelewi kaka? Sasa swala la Lisa kuja kukaa nyumbani pale si ndio vizuri ili uone karibu? Ama analeta masuala ya wivu?
Wewe hujui tu kaka. Ibra na Lisa ni wapenzi. Na lengo kubwa la Ibra anataka kumuoa kabisa Lisa. Tena ni dhahiri Lisa ashamkubali Ibra.
Hivi hawa wanawake wana nini kichwani mwao? Ina maana Lisa na Janet wanafanana kiakili na kitabia?
Wewe ulikubali kumwacha Janet kwa dokta, lakini mimi siwezi. Hapa nina mipango ya kuwapiga tukio na lazima niwapige tukio.
Unataka kufanya tukio gani kaka? Labda nikushauri kitu. Mapenzi sio hatima ya maisha yetu. Usije ukayafikiria sana mapenzi na kuyapa nafasi kubwa kwenye maisha yako. Itakugharimu kaka.
Kila mtafutaji utafuta furaha yake na hitaji lake. Hitaji langu na furaha yangu ni Lisa. Siwezi kumwacha kijingajinga kaka.
Kwenye hili unahitaji busara zaidi na hekima. Maana wewe ndio ulianza kumsaliti Lisa.
Kwa maana hiyo, na unaungana na maamuzi ya Lisa, sio?
Hapana, bali najaribu kutahadharisha kaka. Usije ukafanya maamuzi mabaya yakakuweka mahala pabaya. Alafu mtoto wako wewe na Lisa yuko wapi?
Mbona unatabasamu?
Nafurahi tu ninapoiona sura yako.
Jamani. Lisa,
Abe.
Wewe ni mmoja wa viumbe hai vinavyoishi katika hii dunia. Umefaulu kuiweka akili yangu chini. Unajua, nikisema nianze kusifia Ukuu wa Mungu aliyouweka kwako, naona kabisa nitafanya makosa kwa sababu nitaanza kuongelea kimoja baada ya kingine. Nikisifia macho yako, basi bado nitaikosea midomo yako mizuri. Nikisifia lipsi zako, bado nitaikosea shingo yako. Nikiisifia shingo yako, bado nitakosea. Unahisi nataka kusema nini?
Sijui. Unapenda kunijaza Ibra.
Siko hapa kwa ajili ya kukujaza. Unajua kiukweli una kila sifa za kuitwa mwanamke mzuri. Unajua kwa sasa simfikiri na siwezi kumuona mwanamke mwingine zaidi yako. Thamani ya upendo wangu kwako haiwezi kulinganishwa na kitu chochote hapa duniani.
Katika vitu ambavyo huwa najivunia na nahisi sijakosea kwenye maisha yangu, nikuchagua kuwa na wewe. Mungu amenipendelea sana kukuleta kwenye maisha yangu.
Sio wewe tu, hata mimi najivunia kuwa na mwanamke kama wewe, na si mwanamke tu, mwanamke mzuri.
Ibra, lala, amka, tembea, luka, simama. Jua unatembea na moyo wangu.
Wewe ni nahodha mkuu katika meli ya mapenzi ndani ya moyo wangu. Abiria mimi nifanye kuwa bora zaidi. Nakupenda Lisa.
Huu ndio mwisho wa mbio zangu za mapenzi kwako. Naomba uzitunze na uzilinde Ibra.
Ondoa shaka kwa hilo. Niko hapa kwa ajili ya kukutumikia wewe siku zote nitakazoishi katika hii dunia. Nakupenda.
Na wewe nini tena?
Samahani dada, nilikuwa nimekuletea maji.
Mpumbavu nini? Nani kakutuma? Toka. Toka.